Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwani al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa muraqabatihi fi sirri wal alan. Qala ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah rehma zake na baraka zake azishushe na kuzimimina kwa mtume wetu na nabii wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na masahaba zake na waumini wote ambao watakaofuata mwenendo wao hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na nikihusia nafsi yangu tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tumuokope ukweli wa kumwokopa, na tuelewe daima kwamba kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa yule ambaye atahakikisha ucha Mungu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala akituhusia hayo na kutulazimisha nayo, enyi ambao mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mzungumze maneno yaliyokuwa mazuri. Mkiyafanya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza mambo yenu yawe vizuri na atakusameheni madhambi yenu. Na hakika yule mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hao ndio watakaofaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku cha Mungu na aturuzuku kumtii yeye na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na atujalie miongoni mwa wale ambao watafaulu mbele yake jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika misimu iliyokuwa bora na nyakati zilizokuwa nzuri za kufanya ibada na kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao tuko ndani yake tukiyamalizia. Haya masiku ni makubwa sana kama tulivyosikia, kiasi kwamba Allah azza wa jal kayapia katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an pale aliposema: Bismillahir Rahmanir Rahim wal fajr wa layalin ashr, kwamba Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri na anaapa kwa masiku yaliyokuwa 10 ambayo ni haya masiku ya Dhulhijja tumo ndani yake. Na inaeleweka kwamba Allah azza wa jalla anapoapia kitu kinaonyesha umuhimu wake na ukubwa wake na nafasi yake ya juu hicho kitu. Na ikapokelewa katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie yeye na baba yake, kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema: ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi azza wa jalla min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo mtu kufanya matendo yaliyokuwa mema ndani yamo anapata ujira na hayo matendo mema yanakuwa yanapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo mema yanayofanywa ndani ya hizi siku 10. Kwa hiyo amali njema zozote zile zinazofanyika siku za kawaida haziwi bora wala hazipendwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama amali njema zinazofanyika ndani ya haya masiku. Maswahaba wakashtuka kuona uzito wa matendo yaliyokuwa mema na fadhila zake ndani ya hizi siku, wakataka ubainifu zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema qalu ya rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah, wakasema e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hata mtu ambaye kenda jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inajulikana kwamba ni ibada kubwa na inahitaji nafsi iliyokuwa kubwa na muhanga uliokuwa mkubwa, eti yule kenda jihad fi sabilillah katika siku za kawaida Atashindwa na mtu mwenye kafanya matendo mengine ambayo hayafikii jihadi ndani ya haya masiku 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalithibitisha hilo na kusema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah, yani mtu atakayefanya matendo ya kawaida ndani ya hizi siku atamzidi fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu ambaye kaenda jihadi katika masiku baki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa rajulan, isipokuwa tu mtu mmoja ambaye ndiyo hazidi kwa matendo mema na mwenye alifanya matendo mema ndani ya hizi siku, ambaye ni mtu gani huyo? Kharaja binafsihi wa malihi, kenda katika jihadi akatoka na nafsi yake na mali zake. Thumma lam yarji' min dhalika bishai, kisha hakurejea na chochote katika nafsi yake na mali yake. Huyu ndo pekee ambaye amali yake inashinda amali za kawaida ndani ya hizi siku 10. Lakini kinyume na huyu, wengine wote wanaoyatenda matendo yaliyokuwa mema ndani ya hizi siku 10, ndugu zangu Waislamu, wanapata thawabu zilizokuwa nyingi na fadhila zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo ni fursa ya yule mtu ambaye kaghafilika siku zilizokuwa nyuma, shaitani kampumbaza, dunia ilimchukua, shughuli za huku na kule zilimpeleka, akamsahau Mola wake na akapunguza juhudi katika kuongeza akaunti yake ya mambo mema na hazina yake ya kheri itakayomwokoa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi wetu tuko hivyo, ni fursa hii tuweze kuyadiriki yale ambayo tuliyopita, tuliyoyapoteza kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema ndani ya hizi siku. Ndugu zangu Waislamu, na katika haya masiku 10 ambayo ni bora na kufanya matendo mema vinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na vina fadhila zilizokuwa kubwa, ndani yake kuna siku ambayo ni bora na kubwa na tukufu, ambayo ni siku ya laidi, ile siku ya kuchinja, yaumun nahar, siku ya kuchinja. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abdullah ibn Qirt anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, a'dhamu al-ayami inda Allahi yaumun nahar, siku tukufu na kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja, ambayo ni tarehe 10 ya Dhulhijja, siku ya laidi ambayo inaambatana inafikiana na siku ya kesho. Rawahu Ahmad, hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii siku ya tarehe 10 ambayo ni kesho, Allah subhanahu wa ta'ala kaitukuza kwa mambo yaliyokuwa mengi. Kitu cha kwanza kaiita ni yaumul hajjil akbar, ndiyo siku kubwa ya hija, na Allah subhanahu wa ta'ala taban kaiita kwamba ni siku ya hija kubwa kwa sababu ndani yake panakusanyika matendo makubwa makubwa na mengi katika matendo ambayo mahujaji wanafanya katika viwanja vya kule Makka, kama kutufu al-Kaaba, kwenda sa'i baina Safa wal Marwa, kuchinja, kumwaga damu, kutupa mawe, kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo zote ni ibada nyingi sana za hija zinazokusanyika ndani ya hiyo siku moja ambayo ni yaumun nahri. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria na ibada makhsus ambayo ni tukufu na kubwa inafanyika ndani ya hiyo siku ya 10 ambayo ni siku kubwa katika haya masiku na zile siku tatu zinazofuata baada yake, ambayo ni ibada ya al-udhiya, ya kuchinja. Na makusudio ya hii ibada, ndugu zangu Waislamu, ni Muislamu kumwaga damu ya moja miongoni mwa vichinjwa ambavyo vinajulikana kama bahimatul an'am, ikiwa ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Hivi vichinjwa Muislamu kuchinja na kumwaga damu kwa makusudio ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kujisogeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na kufata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ibada ya udhiya Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka ndani ya hii siku ya 10 ili watu waweze kumaadhim, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na waoneshe ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hata kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waarabu walikuwa wanazoea kwamba wanapokwenda kutukuza masanamu yao au ile miungu wanayoiabudu wanaichinjia na kuimwagia damu, sio kwa sababu wapate nyama za kula au sio labda kwa sababu waonekane kwamba wamechinja vingi, lakini wanaitakidi kwamba kumwaga damu, Kwa sababu ya kutukuza huyu Mungu kunaonesha kwamba huyu Mungu huyu ana nafasi iliyokuwa kubwa katika moyo wa huyu mchinjaji, na amempa taadhima iliyokuwa kubwa ambayo siyo ya kawaida. Na ndio maana Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo aliyotupa ni kwamba kuchinja kwa ajili ya kutukuza hii inakuwa ni ibada ambayo hafanyiwi isipokuwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Na yule yeyote yule atakayechinja kwa ajili ya kutukuza chochote kile kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue ameipeleka ibada ya Allah kwa asiyekuwa Allah, na hiyo ni shirki kubwa ambayo inamtoa Muislamu katika Uislamu na inamfanya akifa hivyo aweze kudumu milele na milele ndani ya moto wa Jahannam. Allah atulinde. Kwa hiyo wale mathalan, kwa mfano, wanaochinjia mizimu, masanamu, majini na vinginevyo katika mapepo na wataalamu, waalimu kwa waalimu, wajue kwamba wanafanya shirki na wamechukua ibada ambayo ni haswa kwa Allah wakaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada hii ya kuchinja, ndugu yangu Muislam, ni kumwaga damu kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima wakati unapochinja uwe na hii nia kwamba unachinja kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na nia yako isiwi ni kwa sababu upate nyama au labda uonekane kwamba umegawa nyama au labda uonekane kwamba hivi na vile na yale. La, hapana. Maksudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtukuza kwa kumwaga damu ndani ya hii siku kama ilivyokuja kwenye sheria mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ibada, ndugu zangu Waislam, ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza nayo ili kuendeleza na kutukumbusha sunna ambayo na jambo ambalo lilimtokea Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mtoto baada ya kuwa amemaliza muda mrefu sana, umri umekwisha kwenda, amezeheka, ana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati za mwisho wa umri wake, katika uzee wake, amekwisha kata tamaa ya kupata mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akambashiria kwamba atapata mtoto ili na yeye aweze kufurahi kama wengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumjaribu nabii wake Ibrahim na aipime imani yake. Alipopata ule mtoto ambaye ni Nabii Ismail alayhi salam, baada ya kuwa ameikaa muda mrefu hana mtoto na amefurahi kumpata katika uzee na anamwangalia kwa jicho la huruma, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha aweze kumchinja yule mtoto wake ili afanye hayo kwa kujisogeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam hakuwa na budi ya kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakiri na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumchukua mtoto wake na kuchukua kisu na hivyo kuelekea ili aweze kumchinja kama ilivyothibiti katika Qur'ani. Falamma aslama watallahu liljabin, wakati hawa watu wawili Ibrahim ambaye ndio baba wa mtoto na mtoto ambaye ni Ismail, wote wawili walikubali amri ya Allah, baba kumchinja mtoto na mtoto kukubali kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Watallahu liljabin, na Ibrahim akamchukua mtoto wake yule na kumlaza chini, hali ya kuwa uso wa mtoto wake ukiangalia ardhini, ili asimuone katika macho huruma ukamuingilia, akashindwa kumchinja kutokana na huruma uliokuwa mkubwa katika nafsi ya mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipoona kwamba na Nabii Ibrahim na mtoto wake wamejisalimisha kwa Allah na wako tayari kuitekeleza hiyo amri, wanaanza wanadainahu an ya Ibrahim. Allah akamwita akamwambia, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya. Allah anakiri na kuthibitisha kwamba umetekeleza wahi ambao umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho yake yaliyokujia katika ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa watu waliokuwa wema. Kisha Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, akafika na mkataza mara mwisho kwamba usimchinji mtoto wako. Allah akamfidia, akatoa badala ya mtoto wake, Allah akamtumia kichinjwa ambacho kilikuwa ni kikubwa, ndiyo akichinje kwa ajili ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala badala ya mtoto wake. Kwa hiyo hiyo sunna iliyokuwa alicho kitendo kilichopitia kwa Nabiiullah Ibrahim Mtume sallallahu alayhi wasallama akatutilia katika sheria ili jambo liweze kuendelea katika umma wetu kila siku ya tarehe 10 inapofika na zile siku tatu za baada yake. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya kuchinja Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo alianza kuifanya na kuwaonesha masahaba na kuwafunza namna gani inavyotakikana kufanyika na kuonyesha kwamba yeye ndiyo kiigizo chao katika hili jambo, alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, ewe Mtume, tulikupa kheri zilizokuwa nyingi, kwa hiyo swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akachinja kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhuma, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu lake alichinja siku ya laidi bikabshaini, kondoo zilizokuwa mbili, amlahaini, ambazo zina rangi tofauti tofauti, rangi nyeupe na rangi nyeusi katika mwili wake, katika miwili yao, aqranaini, zilizokuwa na mapembe. Dhabahahuma biyadihi, alizichinja kwa mkono wake mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasamma, na akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuzichinja, akasema bismillah wa kabbar, na akasema Allahu akbar. Kwa hiyo alisema bismillah Allahu akbar na kuzichinja. Wa wadaa rijlahu ala safahihihima, na akaweka mguu wake wakati wa kuzichinja Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mashingo yake, mashingo ya hizo kondoo mbili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaanzia masahaba kuwafundisha hii ibada ili waweze kuitekeleza, na akawa miongoni mwa yale yaliyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jueni wakati mnapochinja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatotumia zile nyama ambazo mnazozitoa katika kile kichinjwa, lakini kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu ambao unakuwa katika nafsi ya yule ambaye amechinja kwa ajili ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukijiuliza kutokana na mada yetu leo ni zipi fadhila na ni upi ubora ambao anaupata mwenye kufanya hiyo ibada ya kuweza kuchinja ndani ya tarehe 10 ya Dhulhijja, siku ya laidi au siku tatu za baada yake, ni haya yafuatayo kwa ufupi, ndugu yangu Muislamu. Jambo la kwanza ni kulitangaza jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anapochinja na kusema bismillah Allahu akbar, Muislamu anakuwa ameitakidi kwamba hii ni ibada ambayo anaimfanyia Allah yeye mwenyewe peke yake, anakuza tauhidi ndani ya nafsi yake na analitangaza na kulitukuza jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kumkabir, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha vile vile katika fadhila ni kwamba Muislam anakumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumbia wanyama ambao wako hapa ardhini kwa ajili yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal an'ama khalaqaha lakum, na minyama Allah subhanahu wa ta'ala alikuumbieni nayo ili muweze kunufaika nayo. Kwa hiyo katika kuchukua mnyama miongoni mwa wanyama ambao ni neema ya Allah kampa binadamu hapa duniani na kuweza kumchinja huyo mnyama kwa ajili ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inaonesha kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutii na kusalim amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati ameamrisha ibada hiyo ifanyike. Vile vile katika fadhila za kuchinja hiyo siku ya laidi, ndugu zangu Waislamu, ni kudhihirisha alama za ibada iliyokuwa kubwa ndani ya hiyo siku, kwa sababu ibada ya kuchinja ndani ya hiyo siku ni katika ibada ambazo zinatofautisha hiyo siku na masiku mengine. Kwa hiyo Muislamu ambaye anachinja anakuwa amedhihirisha ukubwa wa hiyo siku na ameonyesha umuhimu wa hiyo siku kwa kutekeleza hiyo ibada iliyokuwa mahsus ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaifaradhisha katika hayo. Pia vile vile katika fadhila kubwa anazozipata Muislamu katika kutekeleza kichinjwa hicho ni kupata uchamungu. Inaonyesha uchamungu Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, nyama za hivyo vichinjwa wala damu za hivyo vichinjwa havitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hana haja navyo, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachofika kwa Allah ni ule uchamungu ambao Allah anauona ndani ya nafsi yako kwamba umepanda na umeinuka, ndio ukachukua hicho kichinjwa na ukaweza kukichinja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na uchamungu, ndugu zangu Waislamu, ndiyo kitu kilichokuwa kikubwa ambacho kitachomuokoa Muislamu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa wachamungu. Hakuna kupita mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha mafanikio na kuingia pepuni isipokuwa ni uchamungu. Allah kaisifu pepu kwa sifa zilizokuwa nyingi, lakini mwishoni kamalizia uiddat lilmuttaqin, pepu kaiandalia wachamungu. Kwa hiyo ikiwa hauna uchamungu, ndugu yangu Muislamu, katika nafsi yako hauna nafasi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hauna uchamungu, ndugu yangu Muislamu, hakuna kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayoleta uchamungu ni mengi katika matendo na maneno anayoyafanya na kuyasema Muislamu, na miongoni mwayo na alama za uchamungu ni katika kuchinja hii siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka hii ibada ya kuweza kuchinja. Naam, ndugu zangu, vile vile tukishaelewa haya tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hii ibada kaiweka, lakini hakuilazimisha. Wa innama Mtume sallallahu alayhi wasallama kaipendekeza kwa mkazo kwa wale ambao watakuwa na uwezo, kiasi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, yule ambaye yuko na uwezo wa kuweza kuchinja lakini hakuchinja ndani ya hii siku, basi asisogelei na wala asiji katika sehemu ambayo tunaswalia ndani yake laidi, kuonesha kwamba kumhofisha na kumtahadharisha mtu ambaye atakuwa yuko na uwezo wa kuchinja akafanya ubakhili na akabania na akajiweka nyuma katika kutekeleza hii ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtishia na kumtahadharisha na kumuonesha kwamba huyu hafai kuja hata kuswali pamoja na Waislamu, kwa sababu yuko na uwezo wa kumtukuza Allah kwa kichinjwa ndani ya hii siku, lakini kapuuzia hivyo. Kwa hiyo Muislamu yoyote yule ambaye atakuwa Allah kamjaalia uwezo na kampa wasaa wa kuweza kufanya ibada hii, isiwezi kumpita, kwa sababu ni sunna muakkada, ni sunna ambayo ina mkazo na uzito mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Muislamu ajue kwamba sunna hii ya kuchinja, ndugu zangu Waislamu, Allah kaipangia muda maalum ambaye haijuzu kabla huyo muda kuitekeleza wala baada huyo muda kuitekeleza. Na huyo muda ni unaanza baada ya kuswali swala ya laidi, ndiyo inaruhusiwa Muislamu kuanza kuchinja kichinjwa cha udhiya. Yule ambaye atakayechinja kabla ya kumaliza swala ya laidi, hiyo kinakuwa ni kichinjwa cha kawaida, kachinja, wala hakichukui ubora wala fadhila za kichinjwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia ndani ya hii siku tukufu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alisema rehma na amani ziwe juu lake, man dhabaha qabla salah, yule ambaye atakayechinja kabla ya swala, fa innama dhabaha linafsihi, anakuwa amejichinjia ye mwenyewe tu kawaida, kama gisi mtu anaweza kuwa anataka kula nyama akachinja mnyama wake juu ale nyama kawaida nyumbani kwake, au aifanyishe shughuli nyingine. Lakini hiyo siku ikiwa nakusudia udhiya, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi iwe baada ya swala na sio kabla ya swala. Waman dhabaha ba'da sala, na yule ambaye atakayechinja baada ya kuswali swala ya laidi, faqad tamma nusukuhu, huyu ndiyo anakuwa ametimiza ibada yake ya kuchinja makhsus iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo siku. Wa asaba sunnata almuslimin, na amepatia mwenendo na sunna ya Waislamu katika kichinjwa, kuanzia baada ya swala ya laidi kuendelea mpaka kabla ya kuzama kwa jua la siku ya tarehe 13 ya huu mwezi wa Dhulhijja. Vile vile Muislam aelewe kwamba si kila mnyama Allah subhanahu wa ta'ala anaturuhusu tuweze kumchinja, bali kuna sifa na sharti ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka katika sheria ya huyo mnyama ambaye anapaswa kuchinjwa. Cha kwanza ni lazima awe katika bahimatul an'am, awe katika ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, na sio wengine katika wanyama kinyume na hawa. Na vile vile awe ameeneza miaka ambayo sheria inakubali katika kichinjwa ambacho mtu anakifanya kwa kujisogeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni ngamia iwe imekwisha eneza miaka 5, na ikiwa ni ng'ombe imekwisha eneza miaka 2, na ikiwa ni kondoo iwe imekwisha eneza miezi 6, na ikiwa ni mbuzi iwe imekwisha eneza mwaka mmoja. Vile vile katika sharti ni lazima huu mnyama ambaye anaichinjwa awe amesalimika na aibu kama ulema au kukonda sana au kukatika katika moja miongoni mwa viungo vyake. Hii zote ni aibu ambazo zinafanya kichinjwa kisikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuchinja, kuhakikisha kwamba kichinjwa chako kimeendana na hizi sheria na kimeendana na hizi sifa na kimeafikiana na haya, ndugu zangu Waislamu. Lakini vile vile ni kuichunga sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maelekezo yake pindi unapoanza hiyo ibada ya kuchinja, hasatan kuweza kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa haijuzu wakati Muislamu anapochinja kukusudia kuliacha jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, akaja tena kumchukua mnyama na akamchinja bila kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnyama wote ule ambaye kachinjwa bila kutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala haijuzu kumla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, kamwe msipimi kula mnyama wote ule ambaye kachinjwa bila kutajiwa yeko jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika huyo ni uovu kuchinja mnyama na kukusudia kutokutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni kukumbuka kutaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, bismillah, wakati unapochinja kichinjwa, na kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kusema Allahu akbar. Vile vile kujilazimisha kumchinja mnyama kwa sura iliyokuwa nzuri, kwa kukinoa kisu kiwe na makali ili asiwezi kupata maumivu, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah mtukufu kalazimisha kumfanyia wema na kukifanyia wema kila kitu, kila kitu lazima kukifanyia wema. Kwa hiyo mnapoua kwa sheria uweni hali ya kuwa mmemhurumia huyo mwenye kumuua, na mnapochinja mnyama chinjeni kwa wema na kwa huruma, muweze kuhurumia huyo mnyama na kuepusha maumivu. Haya ni yale ambayo yaliyokuja katika mafunzo yake mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa kumalizia, ndugu yangu Muislam, ukiwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuchinja hii siku ya kesho au masiku matatu ambayo yatakayokuja baada ya siku ya kesho, angalia kwanza nafsi yako, uichunguze nafsi yako. Je, nakusudia kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ni uchamungu uko ndani ya nafsi yangu katika kuchinja hichi kichinjwa, au labda nataka kujionyesha mbele za watu, au labda nataka watu waseme hivi na hivi, au labda kwa sababu fulani kachinjwa na kachinja lazima na mimi nichinje. Kwa hiyo utapogundua nafsi yako iko na shubha kama hizi na iko na mambo kama nia kama hizi, uziepushe mapema na ujitenge nazo mbali, kwa sababu zitakunyima fadhila ya kuchinja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utafika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ukose ujira wowote ule wa kichinjwa chako, kwa sababu ukifanya kwa ajili ya Allah ulitaka kujisifu na kujionesha mbele ya watu, na ilhali Allah amesema kwamba anachokitaka kwa waja wake wanaochinja ni uchamungu ambao uko ndani ya nafsi zao na kuona kwamba wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha vile vile ujue kwamba katika sunna ukichinja kichinjwa chako ni sunna ukile ndani yake, utumie katika nyama yake, na zingine wasaidie wale ambao hawajiwezi, Au uwape zawadi wale ambao ni ndugu zako au majirani na wengine katika wale ambao hawajiwezi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha, kuleni katika hivyo vichinjwa, wa at'imu alba'is alfaqir, na muwalishize wale ambao ni mafukara maskini wasiokuwa na lolote. Kwa hiyo furaha ya hichi kichinjwa chako ndugu yangu Muislam, baada ya kuwa umekifanya kwa ajili ya uchamungu na kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isiishii nyumbani kwako tu, bali piga hodi jirani yako, piga hodi kwa masikini, watafute wasiojiweza, nao pia wape katika hichi kichinjwa chako, ili uweze kupata ujira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ucha Mungu na atujalie kuwa miongoni mwa waja wake ambao amewapa kufaulu na atakayewasamehe katika hii siku ya Arafa na kuwajalia kuwa miongoni mwa wale ambao wanaokubaliwa.
Mashallah, jazallahu khairan Sheikhana Al-Fadhil Sheikh Majaliwa, Allah akupe kila la kheri kwa mada yake hii ambayo ameizungumza kwa upana, ubora wa kuchinja na adabu na sunna na umuhimu ambao unapatikana katika ibada za kuchinja. Allah atujalie sote wale ambao uwezo tunao tupate uwezo wa kuchinja insha Allah taala. Na vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, tuelewe ya kwamba huyu muda ambao tuliouacha hapa, kuanzia swala ya dhuhuri tumekaa hapa alhamdulillah, tunawasikiliza mashehe zetu, haufi bure, hasha lillah. Eleweni ya kwamba hapa mnaandikiwa thawabu nyingi, na labda shaitani anaweza kukupitia, umechoka bana, inabidi utoke kidogo. Utoke uende wapi Muislamu? Kuna hadithi ya Bwana Mtume anasema sana kwamba ala adullukum ala yamhu Allahu bihi al-khataya, niwaelekezeni mambo ambayo mkiyafanya ni sababu ya Allah kuondoleeni matatizo na maanake kufutieni madhambi, na hayo mambo ni sababu ya Allah kupazeni daraja. Akataja mambo matatu, miongoni mwa mambo matatu, intidharu salati ba'da salat, ni kusubiria sala baada ya kusali sala fulani. Yaani umesalia pasi msikitini magharibi, ukasema mimi nabaki msikitini, nia yangu nasubiria na ishai. Umemaliza magharibi, unakaa msikitini unasubiria swala ya isha. Ule muda ni muda ama ni thawabu ambao unaipata, Allah anakupata daraja na anakufutia madhambi. Kwa hiyo na si baada ya dhuhuri tumebaki hapa, si kwa ajili ya biashara, si kwa ajili ya siasa, si kwa ajili ya chochote, ni kwa ajili ya Allah na kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na mada ya Sheikh wetu Majaliwa, nadhani kila mmoja anayo nia sasa ya Allah akipenda siku ya kesho ama kesho kutwa ama mtoto akiwa na uwezo amwage damu Waislamu. Allah ana shida ya nyama? Hapana. Lan yanala Allah luhumuha wala dimau, nyama wala damu Allah ana shida nazo, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anachotaka ni ucha Mungu. Utatoa laki yako tano ili tu uchinje. Allah anataka huyu mcha Mungu na uchinje kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tuchinje? Akasema kwanza ni sunnatu abikum Ibrahim, ni sunna ya baba yenu Ibrahima, yaani na kumchinja mwanawe, lakini sisi Allah ametujalia tuchinje minyama na tuile. Na akaulizwa tunapata ubora gani wa kutoa? Akasema bikulli sha'rati hasana, kila unyoa una wema, walhasanatu biashri amthaliha, na wema unalipa mara 10 ila 700 mpaka mara 700. Wallahu yudaifu liman yasha, na Allah anamzidishia mtakaye. Kwa hiyo wewe niambie Muislamu, ili wewe uwezo wa kuhesabu manyoya ya kondoo ama manyoya ya mbuzi ama ya nani, hauna huo uwezo. Kwa hiyo kuchinja ni ubora uliokuwa mkubwa sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Ule ambaye ana swali kuhusu mada ya shekhe, swali moja ama mawili, watu wanaweza kuwapa fursa wakauliza, alafu shekhe akajibu kabla hatujakaribisha shekhe mwingine inshallah. Naam. Wa alaikum salaam.
Allah.
Hukumu yake ni vipi katika kichinjwa hicho?
Anauliza kijana wetu ya kwamba tariku swala akichinja, yaani mtu haja na sala, lakini akaona umuhimu wa kuchinja kanunua mnyama wake kamchinja, huyu hukumu yake ni ipi?
Nilikuwa swali lingine.
Atapata thawabu au itakuwa? Karibu.
Naam. Kuhusiana na swala lako, Tariku swala, mwenye kuiacha swala moja kwa moja, la shaka kwamba anakuwa ametoka katika Uislamu, kwa sababu swala ndiyo nguzo kubwa katika Uislamu na ndio inatofautisha baina ya Muislamu na kafiri. Kwa hiyo mtu ambaye kaiacha swala moja kwa moja mpaka akawa tariku swala yeye na swala usiulizi, huyo anakuwa ametoka ndani ya Uislamu, na huyo ibada zote anazozifanya hazikubaliwi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akichinja hana fadhila za kuchinja kwa sababu yuko na kitu kilichomziwia. Yani ibada zote kutaka zikubaliwe mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi mwenye kuzifanya awe ni Muislamu, kwa sababu ndo amelazimishwa kwa hizi ibada, na akizifanya kama sio Muislamu au ana kitu kimeziwia Uislamu wake, falidhalika anakuwa hana fadhila ya kupata hii ibada. Kwa hiyo utapokuwa na mtu ambaye unamjua ni mwenye kuacha swala, unaweza kumnasihi kumwambia, ndugu yangu, nimeona unataka kuchinja, lakini nakuhusia tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, urejee katika swala ili uweze kuingia katika Uislamu, uweze kupata fadhila za ibada yako ya kuchinja. Lakini akichinja katika hiyo hali hana ujira wowote ule. Aidha akitoa sadaka hana ujira wowote ule, kwa sababu hicho kitendo alichokifanya kimemtoa ndani ya mzunguruko wa Uislamu.
Naam,
Naam, maswali lingine.
hapo hapo. Vipi kuhusikana na kichinjwa changu? Nataka sasa nichinjie, yeye yule ambaye ni tariku swala.
Swali lake la pili anauliza ili watu wasikie kabla shajibu. Sasa mtu ana kichinjwa, wewe una kichinjwa chako na wewe alhamdulillah unaapa tunaswali, lakini hauwezi kuchinja. Kuna watu wanaogopa kuchinja, ila ile cha chinjwa cha kuwa nyama ya sipende, ila anakataa kuchinja. Kuna watu kama hao. Sasa unapata mtu ni mtaabada anaswali, ana mnyama wake, lakini anampa tariku swala mchinjie. Bana uliza tariku swala sio mnyama wake wa kwangu mimi, ila nimempa yeye mchinjie, ila wewe umekaa.
Naam, katika sharti za kuchinja, ili kichinjwa kiwe halali Muislamu wa kile, ni lazima kiwe kimechinjwa na Muislamu au kitabiyun, yani mtu ambaye asili ya dini yake iko na kitabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni Mayahudi na Manasara. Tayib, huyu tariku sala ameshatoka katika daira ya Uislamu, ameshatoka katika mzunguruko wa Uislamu na sio kitabii, sawa? Maana yake anakuwa ni murtad, karitadi. Kadhalika haijuzu kumpa kichinjwa chako akuchinjie, sawa? Kwa sababu anakuwa ametoka katika daira ya Uislamu. Inabidi utafute mtu ambaye yuko ndani ya Uislamu ndio akuchinjie kichinjwa chako. Naam.
Mzee wetu tunaona ananyosha kidole, mzee Limo ana swali. Na muulize. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa barakatuh.
Sasa kama hakuwagi na sali lakini alitoa shahada, akifa tutamsalia.
Naam. Kama hawaji anaswali, ameacha swala lakini anatoa shahada. Kutoa shahada moja kwa moja kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haijamaanisha kwamba ni lazima eti kwamba uwe Muislamu. Kuna vitu inabidi viendane na hiyo shahada. Kuna vitu inabidi viendane pamoja na hiyo shahada, au vishuhudie kama hiyo shahada yako ni ya ukweli. Hivyo vitu ikiwa sisi hatuvioni, yani Muislamu wote yule ambaye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah barabarani, sisi hatutomchunguza chenye anafanya ndani kwake, wala tutochunguza kilichokuwa ndani ya nafsi yake. Tunashuhudia kwamba ni Muislamu na tunamhukumia kama ni Muislamu. Lakini huwa anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tunajua fika kwamba maisha yake haswali, kaiacha swala, hii shahada yake inakuwa haina maana, kwa sababu shahada ni nguzo katika nguzo za Uislamu na swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hapa kuna nguzo iliyoanguka ambayo ni iqamatu sala. Kwa hiyo akifa katika hiyo hali ni tariku sala, alikuwa swali, hatumhudumii kama jinsi anavyohudumiwa Muislamu, kwa sababu amekosa sharti ambayo iko kwa ajili ya kuhudumiwa kama maiti wa Kiislamu, nayo ni kuwa Muislamu. Kitu kilichomnyima hii sharti ni nini? Kwa sababu ni mwenye kuiacha swala. Naam, Mwenyezi Mungu atulinde na awarejeshe wenye kuwa katika hiyo hali kunako haki.
Jazakallah. Naona tusiingie kama maswali ya swala jamani. Sio ana swali ya sala. Ni wewe unajua mke wako watu wako wanasali, wewe ndio walinganie wasali na basi. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Inshallah ta'ala, SHEIKH Majaliwa tunakushukuru sana. Allah akulipe kila.
Ibnu NYAMWERU Media, Ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.